Jamani, Yanga mwatu
Young Africans, Tanzania.
Young Africans, the runners-up of the 2023 Confederation Cup, will be in position B.
hapa, mweke Al Ahly hapa, naomba mweke Al Ahly ipo huku. Ah, jamani, Mamelodi hapa, mje mweke Mamelodi hapa, mje mweke Mamelodi hapa, mje mweke Mamelodi. Naombeni sisi hapa jamani. Al aje, naomba msiweke hapa, naomba msiweke hapa, naomba msiweke hapa.
Al Ahly.
Al Ahly tumekimbia.
Al Hilal. Al Hilal from Sudan, two times runners-up of the competition.
Tumekimbia. Huku na nini? Ah, tunapita.
They will be in position C.
Tunapita. Ah, watu wa chumba tunapita.
And finally,
Tunapita. Ah, hawa Simba hapa.
the remaining team
Simba.
of level 2,
Asante. Tunapita wote tushinda hawa. Lakini hawa nani hawa? Simba.
Simba.
Asante.
Simba from Tanzania, the runners-up of the Confederation Cup last season, will be in Group D.
Tunapita. Tunapita. Hapa mweke nani? Mamelodi. Hapa mtokee kikoti kazembe kangine.
Now we move to level 1 to complete the groups.
Tunapita hapa. Hapa napita.
The first team will go to Group A in position A1, second team B1, and then C1 and D1.
Shavuka mapema tu. Eh. Eh? Ah, kwani ile ni nini?
Good luck.
Ah, ila Al Hilal. Hapa mweke Al Ahly. Asante. Mweke Al Ahly au Mamelodi hapa.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Hapa naombea Berkane akae. Berkane na kweli amekaa. Asante. Mtatuona tu watu wa mikika, mtatuona.
Berkane from Morocco, times winners of the Confederation Cup.
Hapa akae Mamelodi au Al Ahly. Al Ahly au Mamelodi.
They will be in Group A
Al Ahly au Mamelodi. Al Ahly.
with Pyramids just played the Super Cup last night.
Naomba Al Ahly au Mamelodi. Al Ahly au Mamelodi. Al Ahly au Mamelodi.
They will be in Group A with Pyramids Rivers and Power United.
Al Ahly au Mamelodi. Al Ahly au Mamelodi. Al Ahly au Mamelodi. Al Ahly au Mamelodi. Al Ahly Mamelodi. Al Ahly Mamelodi. Al Ahly Mamelodi.
Al Ahly FC.
Mamelodi.
Al Ahly, champion of the Champions League with 12 times.
Safi. Safi.
They will be in position B1.
Safi. Asante. Waliopita naona. Waliopita naona. Waliopita kati hapa huyu naona. Jamani.
Malemo Saf.
Ah. Mama Odi, mwakwepa hawapo kwetu.
Mamelodi Sundowns of South Africa, champions of the 2016 edition, will be in Group C with Al Hilal and Real Morocco.
Mama Odi hawapo kwetu. Ah, tunamudu hawa. Ah, Mama Odi hawapo. Mama Odi, nimefurahi sana. Ndugu mgombea, nimefurahi sana.
And finally, to complete the remaining team of level 1,
Esperance Tunisia.
Esperance
Tunashona.
four times winners of the Champions League, will be in Group D in position D1.
Hawatishi sana. Cheki Simba, cheki Simba.
Thanks a lot.
Hapa hii inaitwa hivi, hapa inaitwa hivi.
Thanks a lot for This concludes the draw the Total Energies CAF Champions League.
Kupita uhakika. Hapa inaitwa hivyo hivyo, yoyote sawa.
Ladies and gentlemen, let me remind you the result of the draw.
Hapa inaitwa
In Group A, we have Berkane from Morocco, Pyramids from Egypt, Rivers United from Nigeria, Power Dynamos from Zambia.
kuna mtu atapita, kuna mtu atateseka, lakini inaitwa hii hapa. Hii inaitwa mganga amekataa kupokea simu.
In Group B, we have Al Ahly of Egypt, Young Africans from Tanzania, Asfar from Morocco, JSK from Algeria. In Group C, we have Mamelodi Sundowns from South Africa, Al Hilal from Sudan, MC Alger from Algeria, Central
Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo, nachoka.
Nimemrequest mtu hapa eti ananiuliza huko kwenu vipi? Huko kwenu vipi? Wewe njoo. Huko kwenu vipi? Unaingianaje na safari ya mtu jamani? Eh? Wewe njoo. Eti ukizingatia muda. Ukizingatia muda kivipi mtu si nimerequest jamani uje unichukue unipeleke napotaka jamani. Mbona watu tena maswali ya ajabu jamani? Eh? Mambo ya muda yanahusianaje na kumpeleka mtu anapotaka jamani? Eh? Wewe njoo nibebe unipeleke napotaka. Eh? Eh, bwana, unampangia mtu safari. Eti una hakika unaenda Chamazi? Yeye anaenda Chamazi. Sasa anahusianaje na mambo ya maswali yako na sehemu unapoenda? Eh? Bei imesoma hapo. Bei ni hiyo hiyo ulioiona, ni hiyo hiyo. Wewe ni bebe nipeleke. Eh? Hivi bwana. Siku watu wanaonekana sasa wakorofi wanaongea sana. Kumbe nyinyi ndio mmetaka watu waongee sana. Eh, na nimwambia kabisa baba yangu huko mambo akitokea mengine asinipigie simu acha. Bwana, cheki. Huyu jamaa elewagi. Nimwambia asinipigie simu afike kwanza kuna amani. Cheki ananipigie.
Halo kiongozi.
Basi sauti sio yake.
Ndugu yangu, wewe umesema hapa unapamudu. Wewe tunapamudu hapa.
Pamoja na pamoja.
Uliza tena ndugu yangu. Unapamudu nzala hapa.
Anasema na pamoja wewe vipi bwana?
Usije kumbecha nani hapa? Kesi.
Basi tena kuita kesi.
Basi Kigamboni utakuja kuchafua hii.
Wewe luka bwana, mimi na pamoja.
Maana Fan City ni sehemu nzuri ya watoto.
Ogelea mimi na pamoja. Ni ukizama tu hiyo kokoa.
Unapamudu.
China hiyo kokoa.
Unapamudu.
Eh.
Ndio nazama hii.
Unazama hiyo. Unapamudu. Hapo unaogelea.
Safi basi.
Unaogelea.
Tayari. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Njoo kaka, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa, njoo. Njoo. Jamani, boya iko si boya, njoo hapa.
Sasa wewe utakunywa. Utakunywa ndugu yangu. Wewe umesema unapamudu hapa.
Sema na pamoja lakini sema najua kuokoa, najua kuokoa.
Wewe umesema unapamudu wewe. Ulisemaje?
Kaka. Ah, rafiki.
Rafiki
Naona rafiki cha jirani ni hicho.
amepiga tu simu hapo getini, amesema nipokee chakula nilete. Sijui mambo ya delivery, sijui delivery.
Deliver itakuwa kisini restaurant hicho. Ah, sawa, mimi niko nauliza tu.
Haya sawa.
Kanyuma hata kuchungulia tu. Watu wanaishi jamani, watu wanaishi jamani. Masai! Masai! Huyu anafungaje mlango wa watu huyu? Anjui mjinga. Wewe Masai! Wewe unafunga mlango tu kwa watu, wewe mlango wako kule getini. Unafunga mlango wa jirani, amekwambia ufunge. Eh? Sio kelele, kelele mimi sikupendagi na maji Masai wewe sikupendagi. Jirani umwambia afunge mlango huyo.
Wewe na wewe unapiga kelele hapa ni kwako kwani wewe?
Nauliza tu umwambia afunge mlango.
Ndio nimemwambia wewe nakuhusu nini sasa? Wewe jirani vipi wewe?
Kujisahau. Na jirani sijatokea jana. Jana yake chakula kinanukia vizuri hicho. Kisinia restaurant ni mambo ya kisinia nini?
Ndio haya bwana mkaba na Mlimani City pale bwana, ndio chakula chao kizuri sana.
Mimi najua anapatikana mkabala na City lakini sasa Masai umemruhusu kwani mbona kama nani anakula afu kazi yake getini.
Kula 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 Masai. Ah, nimemruhusu bwana, maana nikaona chakula kitanishinda, nikaona bora tule na Masai hapa. Tuweze kusaidiana ili tuweze kuisha chakula.
Ah, company.
Chakula ni tamu.
Vipi kampani yangu hamtaki? Mtamaliza?
Hiki. Ah, mbona tuna kimudu tukimeza hapa na maji ya baridi safi. Yeye kujua.
Nikaja mkimalize.
Nakimaliza bwana kidogo kabisa hivi wawili natutosha.
Cheki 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 Masai. Masai mbona wewe ndugu zako wa Masai wenzako hali samaki? Masai cheki hata ule samaki. Hata ule samaki. Ona hivyo ishika samaki. Ona jirani, umeona hivyo ishika samaki?
Wewe unajua kutofautisha kweli kati ya samaki na chips. Wewe sio kabisa ameshika chips hapa.
Wewe kijana, ukiona mimi naenda kushika huku, sishiki hiyo samaki yako, nashika kitu inafanana fanana kidogo, inafanania.
Nafanania nini tena Masai? Mbona waka na matusi? Afu Masai mbona nini ndugu yangu?
Kula kula Masai kula.
Namta getini anakula vizuri kuliko hata mimi.
Unaisikiaje hiyo? Hiyo unaisikiaje? Tamu eh?
Nani na mimi nakulaga.
Tamu.
Unakula gani?
Inafanania.
Hamna. Tunakula tu sisi inatutosha. Wewe hautosheki hapa. Alafu mimi sipendagi bwana mtu nikiwa nakula ananisimamia hapa ananiangalia anatia huruma, sipendagi.
Kweli bwana.
Ndio maana mimi waga napendaga nije mtu nifunge dirisha hapa. Au unasemaje Masai?
Jirani, unaniona? Unaona kasukuma ni kasukuma. Mimi nakwambia cheza, nenda misi.
Mimi nakwambia unielewi. Check. Mambo hayo.
Mimi nakwambia nenda, unaanza kunisingizia mimi.
Wa
Ona, ona. Ni kawaida kaenda pole pole.
kawaida kabisa. Mambo hayo, mambo hayo, mambo hayo.
Watoto watu wanashangilia, wanachekelea kabisa. Ona.
Unashindwa wapi?
Nashangaa wewe unamwambia aza misi.
Ah. Unashindwa wapi?
Panda misi, unaogopa nini?
Ah.
Ona, ona. Taratibu. Ona. Ona. Taratibu. Unajificha nini taratibu?
Mimi nakwambia
Kwa kawaida umeona. Wanashangilia kushangilia umeona. Umeona. Kama kavieta. Kama kavieta. Taratibu kama vieta. Umeona. Hamna shida. Hamna shida. Unaona kapanda misi. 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 Ona. Panda misi. Ona. Taratibu yani akatumia hadi nguvu.
Unaogopa nini? Twende tukapande ndugu yangu.
Twende na nani?
Twende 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 twende.
Twe. Hamisi kapanda.
Taratibu.
Ah basi.
Sio unaogopa nini?
Si. Hatuwezi kuogopa ndugu yangu, si.
Nenda kapande.
Eh?
Nenda kapande.
Naenda.
Wanaona kama mtu anapojitupia chini hapa.
Wewe mbona uendi?
Sasa unaenda, mimi nafika jioni.
Wewe mbona uendi?
Wewe nenda.
Ah, kesho tutaenda.
Kesho tena.
Unajua mambo ya nini?
Fancy nini? Kaa nyuma bwana.
Francis, ngoja kwanza. Unajua mambo mimi ndo ngoja kwanza, unajua kwa ndugu.
Kaa nyuma bwana, najua nini?
Mimi ndugu yako alhamdulillah nje naenda kidogo Dubai manini na wachezea chezea madunde. Na unajua kabisa naendesha gari. Kwa mtu kama endesha gari.
Sasa unaendesha gari ndio nini? Kaa nyuma bwana mimi.
Subiri kwanza basi. Ndio mambo Francis utakuja kulipisha Francis. Nini naitwa?
Fancy bwana, kaa nyuma basi.
Francis hapa si Francis hapa.
Kaa nyuma basi.
Utakuja kulipishwa kwa sababu mama najua mimi.
Sasa unajua hiki, kwa kaa nyuma mimi nikuendeshe bwana.
Wewe utaendesha mwenyewe, mimi nataka kususa, utaendesha mwenyewe.
Ah, na kaa basi nakuendesha taratibu taratibu.
Utakuja kumtuma bwana, mimi naogopa mambo.
Unaogopa kutupa. Ah, sio kutupa kidogo taratibu mimi nakuendesha. Kaa hivyo hivyo.
Kweli eh?
Panda kaa nyuma. Sasa jishikilia sawa.
Sasa ole wako utakuntupa. Nakwambia kabisa.
Sitaki lawama za dharura.
Endesha kwa makini. Endesha kwa makini. Mambo haya wewe unajua, mimi najua. Nimesema mtoto mbishi. Apende.
Mwe amekabidhiwa chombo.
Sasa kushike kiuno, kushike bega.
Shika bega mshamba ni.
Shike bega.
Mtoto akuomba nishika bega.
Na kisheria si hapa mkubwa. Sasa.
Hapo. Kwa makini.
Okay. Taratibu ndugu yangu. Taratibu ndugu yangu. Mimi bado nataka kuishi ndugu.
Kichaka kabidhiwa lungu.
Taratibu ndugu yangu. Taratibu ndugu yangu. Taratibu kwenye kona.
Nani dogo?
Taratibu kwenye kona.
Yaani nimeshikia chombo mimi unaniita dogo.
Taratibu. Nakwambia taratibu.
Nakutupa, yaani nimeshikia mimi chombo unaniita dogo.
Nakwambia taratibu.
Yaani unanitaje dogo?
Taratibu.
Na unanitaje dogo sasa?
Taratibu kwenye kona.
Hii sio kama gari bwana. Usiniite dogo sawa?
Nakwambia dogo taratibu.
Usiniite dogo mshamba.
Usiingie kwenye mambo wai wangu.
Yaani mimi chombo nimeshikia mimi unaniita dogo. Yaani dogo nimeshikia chombo mimi unaniita dogo. Eh?
A few moments later.
Ndugu yangu ile kona usingejishikilia walai ningekutupa walai. Hamisi! Eh! Ha. Wewe kwa
Wewe kuku mwenye unafikiri hapa gani? Nilikwambia tembeza taratibu kujielewa. Mama gani hao?
wewe nimekatupa.
Mama gani? Niko kumenya wewe mambo yako nikwambia tembeza kona kona dogo dogo na wako dharau.
Sasa amejishikilia na
Dogo na dharau.
Maki Mungu.
Hizo dharau.
Asante. Sasa ndugu yangu wewe.
Ah, imevunjika mguu. Imevunjika mguu, umefaidika nini?
Lakini nikwambia nitakutupa Hamisi na mwanangu kasema ile hivyo. Sema pole hujaumia sana, njoo tuendelee.
Sana wewe akili unaga.
Mwelekeze basi.
Kijana kijana. Sasa spidi ya kawaida. Umeelewa? Kawaida.
Njoo sikiza nao. Weka spidi yao. Yaani spidi kali.
Spidi ya kawaida, usimwambia vile. Umwambia
Kama nilivyokuambia
umepata maelekezo vizuri. Na adabu kijana.
Jishikilie.
Na nimekusikia.
Utanishukuru baadaye. Jishikilie Hamisi.
Na unajua kumwambia taratibu. Taratibu.
Lakini jishikilie na manangu.
Eh?
Taratibu, lakini jishikilie na manangu.
Lakini kumwambia taratibu. Eh.
Lakini ungejishikilia ingependeza.
Lakini kumwambia taratibu.
Nimwambia taratibu Na manangu lakini.
Asimwambia taratibu lakini wewe usimwambia taratibu eh.
Nimwambia taratibu Lakini na manangu.
Wewe unakuwa na maana gani unamwambia taratibu?
Haya. Umetoka kula Hamisi.
Eh?
Umetoka kula. Haya.
Wewe usimwambia mtu lakini taratibu.
Taratibu.
Eh?
Lakini na manangu.
Jambo apeka haraka.
Hamna.
Eh?
Ndio taratibu wenyewe.
Kijana pia wewe unamwambia kijana.
Taratibu.
Mwambie haraka. Wewe utatamani kufa sasa ndugu yangu, wewe utatamani.
Hapo mbona nimemwambia jishikilie utanishukuru baadaye.
Mwambie punguza.
Kama tulivyoongea.
Mwambie punguza.
Nikwambia jishikilie na manangu. Jishikilie na manangu utaki haya. Kashazimia. Tumefika. Oya. Nikwambia jishikilie mimi na manangu utaki kunisikia. Jishikilie.
Ndugu yangu nalia kuniua wallahi.
Sema fancy for everybody. Fancy for everybody. Fancy for everybody.
5 centi. 5 centi. 5 centi 5 nini?
Fancy for everybody.
5 centi. Ndugu yangu sasa nimesikia raha. Hata kama nitaka kufa kama nifanyaje. Sema 5 centi.
Hujakojoa kweli?
Asijakojoa. Sema 5 centi na vitu vyenyewe. Wewe watoto wana enjoy na kuenjoy kitu.
Kama anaenjoy wewe mkubwa tu unalia sasa.
Nimesikia nakalia. Mwambie aendeshe tena.
Kaka rudia.
Ah, anashuka, anashuka. Baba, watoto wana enjoy.
Wewe mimi sina miaka mingapi wewe? Una miaka mingapi?
Kumekucha, kumekucha.
Wewe. Una miaka mingapi?
Mimi nimezaliwa 1998 tarehe 5 mwezi wa 5.
Hakuna. Sasa ulikuwepo?
Nimezaliwa 1998 tarehe 5 mwezi wa 5.
Wewe mimi ningekuwa ndo nakwambia wewe ungeniamini. Yaani wewe ndio ungekuwa mimi ningekwambia ungeniamini.
Mimi ningekuamini, kwani sijakuamini brother? Eh? Kwa ukipiga sasa hivi unajua na bado niko kwenye miaka 26, 27 nachezea umo mkubwa.
Alafu najua wewe ni mtoto sana.
Mimi mtoto.
Mama anacheza michezo ya kitoto, wewe mtoto kabisa.
Ndio maana nakwambia hivi, kwa sababu mimi mamangu nakumbuka toka miaka niko na miaka 2, mamangu alikuwa ananileta hapa Francis, wapi Fan nini?
Fan City.
Fan City alikuwa ananileta hapa mamangu.
Yaani wewe hata mtu akikuangalia kawaida kabisa, wewe ni mtoto sababu una baby face.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Kwa kelea pote.
Hapo nimezidisha.
Usemi bwana hivyo.
Afu
Watoto watanifuata, watanikimbilia. Usemi bwana hivyo.
nachoka. Fan City.
Fan City ni kiboko kabisa ya watoto. Nisikize mimi. Ndio maana mimi namuonaga mzazi ambaye atakumleta mwanae hapa, hampendi mwanae.
Tuna
Oya, oya, tia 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 tia. Tia. Usikia mambo, umeona mambo haya?
Kwa hiyo ndugu yangu una miaka mingapi sasa hizi?
Na miaka 26.
26.
Ashindwe.
Lakini unajua kasura kako anakuonyesha kama miaka 12, 11.
Kwa mimi nimejipeka mbele.
Unajipeka mbele.
Kumbe nitakuwa ni
Unajua sura yako wewe inakuja kwa Waarabu inatoka, inakuja kwa Wazungu inatoka.
Na ndio familia yangu mimi Waarabu. Yaani Waarabu ndio familia yangu.
Ndio maana una kama kasura fulani kakukonyeza.
Umeona? Alafu na baby face, afu ukiangalia unywele. Unaona unywele? Ushike kidogo.
Kihindi, rusha hivi kama unarukia pembeni.
Shuka kidogo.
Fanye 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 fanye.
Shuka kidogo.
Unarukia pembeni huyo.
Na hapa nimefunga sijauzuia. Nikiuachia hapa ukai nafika huko magotini.
Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo, nachoka.
Sasa shetani anaogopa.
Shuka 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 nguzo shuka shuka.
Nishuke.
Shuka. Umeona Fan City hapa.
Fan City.